Na mzee wangu unaitwa nani? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mawazo Hussein Salum, ni mfanyabiashara mtaa wa Lumumba. Leo tuna kadhia kubwa sana kwa ajili ya kufunga maduka yetu, hasa tukihitaji ufumbuzi wa swala letu ambalo ni zito juu ya utaratibu wa manyanyaso toka halmashauri, TRA, zikiwemo kodi mbalimbali ambazo zinakuja kuchukuliwa kwa nguvu, aidha kutugasi kwa bugudha kubwa sana wakati wanapokuja kwenye maduka, na sisi ni wateja wao, tunahitaji kushauriana, ambapo mashauriano hayapo ni kadiri njia yao wanavyoona. Imekuwa assessment zetu zikipelekwa, mtu anaweka assessment anayohitaji, ambapo kuna matatizo makubwa. Unakuta mtu anahitaji kodi hizi zinazotolewa, vile vile sisi kama wafanyabiashara tunazipinga ambazo wameleta, ambayo wameleta mswada wa kuongeza faini kama mtu akutoa risiti kwa bahati mbaya, aidha mfanyakazi au nani, basi awajibike, ambaye ni tajiri, ambaye ni milioni 15. Milioni 4 tu ambayo walikuwa wanatoza ilikuwa patashika nguo kuchanika, kwani ilikuwa haiwezi kupatikanika hiyo milioni 4. Mpaka mtu kuna wakati unawekewa milioni 4 unailipa kwa installment mwaka mzima. Leo inaongezwa kodi ya milioni 15. Si utatuzi kwa ajili ya kupandishia mafaini. Bado njia sahihi itumike. Sawa sawa na mtu uzuie juu ya mauaji, watu wanauana, unasema kunyonga. Mpaka leo watu ambaye ni adhabu kubwa, watu wanaua watu. Ni utaratibu wa kuweka maneno ili kusiwepo adhabu kubwa, kwamba kuondoa tatizo. Si kweli kama mawazo hayo, huyo aliyatizama mawazo ambaye hakuangalia upande wa pili kwamba tatizo linatoka wapi, wapewe watu elimu namna gani, na kodi ziwe rafiki kwa wafanyabiashara.
Kwa hiyo nini kifanyike ambacho nyie ndo ombi lenu haswa?
Ombi letu kwanza, tunahitaji wazingatie maombi yetu mengi sana ambayo tunayo. Kuna vitu vingine ambavyo nyuma ambavyo wameongeza, tunalipa makodi, mfano tunalipa service levy, tunalipa taka, tunalipa parking ya magari, na bado ushuru unakuwepo dabo. Unapoingiza mzigo wanakutoza ushuru wa halmashauri. Mtu anaponunua bado anatoza halmashauri. Kwa hiyo mraji anakwenda kupandisha gharama za maisha, ni tatizo. Hivi vyote vinatakiwa tuviangalie, ambavyo serikali iviangalie ili kuondoa mrundikano wa watu, kuwapa maisha magumu.
Neno lako lipi kwa wafanyabiashara wenzako ambao wanakutizama kwa sasa hapa jijini Mwanza?
Wafanyabiashara kwanza tupate tamko ambayo mtu ambaye atasimamia, sio mambo ya ulaghai. Kile kitakachoamuliwa na sisi na majadiliano na serikali na madai yetu wayazingatie, kuyaona kwamba ni ya msingi na muhimu. Hapo yatakapokuwa yamekamilika, basi sisi kwa wafanyabiashara wenzetu tuendelee kuokota kile senti 5 tunayoiokota. Mtu asifikiri kwamba ni utajiri. Basi kama wote tungekuwa tunafanya biashara miaka miwili mitatu, kama tunapata faida kubwa, tungekuwa wote tumekuwa matajiri wafanyabiashara. Lakini sio hivyo, ni watu kuokota kasenti ka kujikimu.
Ni lini mwisho wa hili?
Hili mpaka atakapopata ufumbuzi ya madai yetu, kwamba kama madai yetu tumewakilisha 20 ambayo tumeshawapa viongozi wetu, kama yatakuwa yametekelezwa, na sisi tuko radhi kuheshimu mamlaka na kuendelea na mfumo mzima, angalau serikali ipate na sisi tupate kidogo.
Asante sana.
Shukrani.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.